Bwana, leo tunaanzia kwa Aziza pamoja na Devran. Devran anampelekea Aziza glasi ya wine wanywe kisha akalala, lakini Devran anakataliwa na bibie Aziza kwa sababu Devran ameshuhudiwa akimuua bwana mkubwa Tufan, na jambo hilo linamfanya Aziza mind kinoma noma, kwa sababu yeye Aziza ataki Devran wake awe muuaji, na hilo litapelekea hata mtoto wake aingie katika kisasi kikubwa cha damu ambacho amesikia kutoka kwa bwana mkubwa Yavuzi akisema kwamba hivi Haidari akijua kwamba Devran ndo aliyemuua mtoto wake, basi itakuwa ni kisasi kisicho kidogo, ni kisasi cha damu mpaka kufa kwao. Lakini Devran alijaribu kumtuliza bibi Aziza pressure, akimwambia kwamba hivi atafanya chochote kile au lolote lile kwa ajili ya kumlinda yeye pamoja na mtoto wake na kupenda sana Aziza. Haya ndio ilikuwa maneno bwana mkubwa Devran. Hasa kwa upande wa pili, bibi Melissa bana anarudi nyumbani kwake, anakuta nyumba nzima taa zote zimezimwa, huku mjomba wake pamoja na mama yake akimuuliza kwamba hivi umetoka wapi? Bibi akaanza kujitetea akisema kwamba ametoka kwenye sherehe ya bibi Aziza alikuwa ameandaa, lakini bwana mkubwa Hashmit pamoja na dada yake wakampa sasa taarifa bibi Melissa ya kwamba hivi wanatakiwa walipe bili zote za maji, umeme na kila kitu, na hapo dukani wamefukuzwa. Lakini bibie baada ya kupewa zile taarifa zote aliamua kutoa kibunda ambacho kilikuwa kwenye bahasha na kumkabidhi mama yake, akamwambia mama, chukueni hizi ni hela halali, ni hela ambazo zimetoka kwa rafiki yake na marehemu mjombangu. Rafiki yule bana alikuwa hawamfahamu Nekla pamoja na kaka yake Hashmit. Hasa kwa upande wa pili, naye bibi Zelia akawa anaulizwa na bwana mkubwa Yusuf kwamba hivi kama atajisikia vibaya au kama anajisikia vibaya sasa hivi waelekee hospitalini, kwa sababu amevuta moshi mwingi sana ambao uliwaka yule nyumbani kwa bwana mkubwa Deva, yani asisite kumpa taarifa zote, huku akijaribu kumbembeleza aweze kulala. Bibi Zelia akaona muda wa kulala sasa hivi umeshamtupa, akainuka na kumwambia kwamba hivi hii nyumba yetu inabidi ikae vizuri, yani kila kitu ikae vizuri na nyumba iweze kuvutia. Bwana mkubwa Yusufu naye akamwambia na mimi basi acha nikanunue kitanda cha mtoto ili kiweze kukaa pembezoni mwa kitanda chetu na kupenda sana Zelia wangu. Bwana mkubwa akamfariji bibie Zelia. Hasa kwa upande wa pili sasa, yule mfanyakazi bana aliambiwa aende akachukue laptop ya bwana mkubwa Devan aiweke flash ambayo itaweza kufanya ile kompyuta iweze kudukuliwa na bibie Bedi. Akafanikiwa bibie akaingia mpaka ndani na akachomeka ile flash. Kitendo cha kuchomeka tu ile flash, huku bibie Bedi upande wa pili akawa anaona taarifa zote kwenye laptop ya bwana mkubwa Devan. Kisha akaambiwa chomoa hiyo laptop na ukimbie. Akati anatoka nje akakutana na Misuti. Misuti akamwambia unafanya nini? Anambia nifuate dawa za Miss Madam Aziza hapa na kajitetea kwingi. Mwisho wa siku Misuti akabidi amruhusu aondoke. Sasa bibi Aziza asubuhi yake akiwa amelala na Devan, bibi alikurupuka baada ya kuota ndoto kali sana. Ni ndoto ambayo ilifanya Deva apate kuwa na wasiwasi. Akamwambia Devan hivi, nimeota umeuliwa na bwana mkubwa Haidara amekuja kulipiza kisasi chake. Devan ikabidi ainuke na kwenda kumfuatia maji ili aweze kupunguza wenge. Bibi akamwambia Devan, tafadhali nakuomba uniahidi hutaweza kufa na ukaniacha mimi nimlee mtoto peke yangu. Akamwambia sawa, nakuahidi hilo Aziza, sitaweza kukuacha peke yako. Bwana mkubwa akaanza kumhadisia kitabu kimoja kilichokuwa kimeandikwa na Steven. Story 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 story, uongo na kweli, uongo na kweli mwingi. Aziza akalegea, yani moyo wakapata kuwa na amani. Bibi akaahidiwa kwamba hivi nakuahidi sitakufa na sitakuacha peke yako. Huku bwana mkubwa Devran akikumbuka maneno ya Yavuzi akisema kwamba hivi Haidari, hili jambo lazima atakalifanya kuwa la kisasi cha damu.